Wa chaneli yetu, karibu tena katika mwendelezo wa visa mbalimbali vinavyoendelea kutokea katika chaneli hii. This time tuko na mamake na Salama hapa bwana. Kumekuwa kuna mambo kadha wa kadha, na hapo unayemwona mbele yetu ni Hasani ambayo yuko kwa mama Salama hapa na yuko na tatizo lake hilo ambalo limeweza kumuota, ameweza kuota busha. Mama Salama, shikamoo.
Mm. Marahaba.
Nakuona uko na kijana wetu hapa Hasani,
Ndio.
kuna shida gani hapa?
Hasani bwana ana matatizo, nadhani tatizo lake mnalijua.
Ndio,
Ehe. Sasa baada ya kuona mimi nimepata tiba ya tumbo langu, ndio nahisi akaja kuniomba apate na yeye msaada, na mimi nikaona sina budi kumsaidia kwa sababu mtoto akijishusha huna budi kumsaidia.
ndio, ndio. Okay, sawa. Okay, sawa. Ana siku ngapi hapa?
Ana siku ya tatu.
Siku ya tatu.
Ndio.
I say. Hasani, vipi?
Safi ndugu yangu.
Uzima upo?
Uzima hamna ndugu yangu, kama hivi unavyoniona.
Ndio. Shida ni nini haswa hiyo? Maana tunajua ni kweli lilikuwa ni busha, lakini tunaona maumivu ambayo unayapata anakuwa kama ni tofauti na vile ambavyo tunatarajia kuwaona wagonjwa wengine wa hali hiyo.
Kweli ndugu yangu, yani hapa napata maumivu makali sana kwa kweli, yani ndio maana nimekuja kwa bi mkubwa hapa Mama Salama, kuja kupata msaada kutoka kwake.
Okay.
Nipo hapa na siku ya tatu nipo kwake hapa.
Pole.
Asante.
Mpaka umeamua kuja hapa kwa Mama Salama. Mama vipi? Umemjulisha?
Bi mkubwa mimi kule sijakutana naye, sijamjulisha. Nimeona moja kwa moja nije hapo kwanza kwa sababu ni rafiki yake. Baada ya kukosa msaada kwa bi mkubwa nikaona nije hapa kwa Mama Salama anaweza kunisaidia.
Okay, sawa. Mama Salama, wewe unakuwa ukiwasaidia watu wa namna hii, na mara nyingi watu wa namna hii unayowasaidia wanakuwa wamelogwa. Labda unaweza ukahisi tu, japokuwa hisia wanasema si nzuri. Huyu kijana, huu ugonjwa ni wa kawaida au amelogwa?
Ni urogo huo.
Ni nani ambaye anaweza kama amefanya hivi?
Kimimi kiakili zangu, hisia zangu zinaniambia ni mama yake.
Mama yake, Mama Hasani huyu.
Ndio, kwa sababu mpaka mara ya mwisho huyu na mama yake walikuwa kidogo kama wanamtafaruku.
Yeah.
Na mama yake hapa katikati aliaso sana, kwa sababu mpaka alifukuzwaga na mama Hadija, akawa ajui aelekee wapi. Kwa labda alipoona amekosa msaada, akaona labda naye amfanyizie mwanaye kitu cha kumpa kama fundisho.
Ndio. Ase. Na sawa, amekuja hapa anasema kwa imani yake yeye wewe unaweza kumsaidia. Unatumia mbinu gani kuweza kumsaidia hapa?
Sina mbinu yoyote zaidi mbinu yangu, na mimi nampeleka kule ambapo mimi naenda, na nitampeleka kule ambapo mimi nimepata tiba, ndio nitakapompeleka.
Ndio. Okay. Tiba kule ambako ulikuwa umetolewa tumbo eh?
Eh, kinachotukwamisha pia mpaka leo kipato chake bado ni kidogo, kwa sababu pikipiki sasa hivi amempa mtu deiwaka, kwa hiyo analeta hesabu ndogo.
Okay, sawa.
Kuhusu kwenye kula ana shida, napambana tunachokula tunakula naye, ila sasa ishu ni kwamba tunajichanga ipatikane hata nusu yake tuweze kuanza kutoa, aanze tiba.
Ndio. Okay. Anze tiba.
Eh,
Ase. Hasani, hamna kitu chochote ambacho umeshawahi kumfanyia mama, labda kiovu, labda ndio kimemfanya afanye hivyo?
Sidhani kama kuna kitu kibaya ambacho nimekosea bi mkubwa. Maanake mara mwisho kulikuwa na ugomvi,
Ndio.
nilimkosea nikamwomba msamaha, nafikiria mwenyewe akanisamehe, nimeisha mwanangu basi. Lakini kikweli sidhani kama kuna kitu kingine kibaya ambacho nimekosea mama.
Okay. Hujapata kutembea na mke wa mtu labda ikasababisha hali hiyo
Sidhani kama kuna mke wa mtu ambaye nishatembea naye kikweli.
kabisa?
Hamna.
Jaribu kukumbuka vizuri, anaweza akawepo labda.
Hamna ndugu yangu. Hamna.
Nitakachoweza kumsaidia mimi, hawezi kufanya tiba bila hajapiga ramli kuangalia sosi ni nini, imesababishwa na nani.
Ndio. Ah.
Kwa hiyo ndio kitakachomsaidia, na hisi atawapa jibu baada ya kuanza nini huo mnani mdahalo, kwa sababu tunataka leo ndo tutume hela ya ramli.
Okay. Ah.
Kwa hiyo tukishatuma leo, basi hata kesho anaweza akawapigia akawaeleza sosi ni nini, imesababishwa na nani, kwa sababu hapa sasa tunahisi na kuhisihisi kila mtu ni dhambi pia.
Okay. Okay.
Kwa hiyo.
Tutajua, tutawaambia.
Okay, unaonaje huyo mganga akawepo hapa wakati wa kupiga ramli na sisi tuwepo bwana, tushuhudie hapo ili tupate majibu moja kwa moja baadaye nyinyi kutupigia simu.
Hapana, haiwezekani kidogo kwa sababu yuko mbali.
Yeah.
Kwa hiyo tunampigia sio tunafanya kumtumia hela kwenye simu, anaangalia, then akitoa majibu sasa kama kuna uwezekano wa kutumiwa nauli aje.
Ndio.
Hapo ndo anaweza akaja.
Sawa sawa. Asante. Ndugu zako, jamaa zako, marafiki wale mliokuwa mkifanya nao kazi katika kijiwe kimoja, wao wanazungumziaje wanavyoiona hali hii?
Washikaji kiukweli wanaumia, wanasikitika, wanahitaji wanipe msaada kama hivyo. Wengine kweli wanasaidia, sema ndo kama hivyo kipato chao nacho ni kama mimi tunaungaunga, kwa hiyo wanachokipata wengine wanasaidia kama hivi, na kama unavyojua hapa swala hili linahitaji hela, nimekwambia bi mkubwa kuna salama na hela inahitajika ya kuleta huyu mtaalamu. Kwa hiyo wanachokipata nashukuru kidogo, wanasaidia washikaji, nafikiri wanazidi kuniombea tu mimi napona, waniombee tu nipone.
Okay, na maumivu makali unayapata muda gani, usiku au mchana?
Na madudu hasa zaidi na kwa usiku ndio napata zaidi usiku, muda wa kulala. Asubuhi kwanza muda huu hapa naona maumivu ndio pia yamezidi, kama unavyoona hapa nashindwa hata kuongea.
Okay. Umesikia kama yule mke wako wa zamani Latifa alishaolewa sehemu nyingine, labda umejaribu kuweza kuzungumza naye hata kwa simu kidogo, pengine unaweza ukapata msaada katika hili tatizo ambalo unalo sasa hivi.
Kiukweli mimi sijaongea naye, sijazungumza naye bado.
Lakini unatamani kuzungumza naye?
Natamani nizungumze naye kwa sababu ni mzazi mwenzangu, labda naye anaweza akanisaidia kwenye tatizo, lakini kuzungumza naye sijazungumza naye bado. Lakini mimi nipo hapa kwanza kwa Masalama na naamini Masalama hapa atakuwa ni msaada wangu mkubwa sana, atanisaidia.
Pole sana, lakini ukifanikiwa usimwache huyu mama.
Ndugu yangu ninavyokuambia, yalopita yamepita, hata mwenyewe anajua bi mkubwa hapa nimeshamwomba msamaha.
Okay.
Amenisamehe, yalopita yamepita, na yeye kama mzazi nafikiri anajua uchungu wa mtoto.
Okay.
Nafikiri yeye mwenyewe kanipokea, mimi nashukuru sana, namwambia, namwahidi nitaendelea kumthamini, kumheshimu sana.
Okay. Sawa, Masalama, tuambie neno la mwisho tunapokaribia kumaliza sasa hivi.
Tumuombeeni Mungu kijana apone, na tumuombee ili riziki zifunguke, mambo yake yaende, ili aweze kupona.
Mm. Sawa, sisi tunakutakia kila la heri kama kweli kuna mafanikio katika hilo ambalo unakwenda kulifanya.
Hamna shida.
Asante, basi tunaomba tuondoke.
Haya.
Asante, sisi tunaenda.
Karibuni sana.
Haya.